DJ Sports.
E bwana, Selemani Mwalimu ametambulishwa kunako klabu ya Young African, bingwa mtetezi wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini tumeweza kuona yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea, hasa kutambulishwa hadi kutambulishwa kunako klabu ya soka ya Young African. Kumekuwa na mambo kadha kadha ambayo yanaendelea kwa hivi sasa baina ya Simba Sports Club pamoja na klabu ya soka ya Wydad Casablanca, lakini tuliweza kuona kwamba nyota huyo katika siku ya Simba Day aliweza kutambulishwa kama ni mchezaji wa Simba. Sasa moja kati ya ripoti kubwa kwa hivi sasa ikiwa inaendelea kupamba kasi, hasa mara baada ya kutambulishwa na klabu ya soka ya Young African. Tumeweza kupiga stori na Selemani Mwalimu kwa uchache na aliweza kutueleza mambo kadha wa kadha, hasa mara baada ya nyota huyo kuonekana kama amesaliti klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ikumbukwe ya kwamba Simba Sports Club mchezaji huyo ilikuwa imemsajili kutoka Wydad Casablanca kwa mkataba wa mkopo wa mwaka mmoja, lakini pia tuliweza kuona mambo kadha kadha ambayo aliweza kujili na nyota huyo aliweza kurudi kule kunako klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Jambo la kwanza ambalo liliweza kumfanya nyota huyo kwenda kunako klabu ya soka ya Young African, ya kwanza kabisa, kwanza yeye ni mchezaji ambaye yuko katika mkataba na Wydad Casablanca, hivyo yote yanaendelea ni kutokana na klabu yake ya Wydad Casablanca. Jambo la pili ni kuhusiana na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa mara baada ya kuonesha nia ya kumhitaji nyota huyo, Simba walishindwa kupeleka malipo kunako klabu ya Wydad Casablanca kwa wakati zaidi, jambo ambalo liliweza kufanya Wydad Casablanca kubadili mwelekeo. Jambo la tatu ambalo lilomfanya nyota huyo kwenda kusaini kunako klabu ya soka ya Young African, hasa mara baada ya klabu ya soka ya Young African hapo jana kumaliza kesh na kumsainisha nyota huyo, huku oda ikitoka kunako klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Kitu pekee ambacho Simba wanahitaji kujilaumu ama kulaumiwa viongozi wa klabu ya soka ya Simba katika kuhakikisha wanamkosa nyota huyo ni pale walipojiziuka na kuchelewa kufanya malipo ya haraka kunako klabu ya Wydad Casablanca, na Wydad wao hawakuwa na muda wa kupoteza na hivyo waliweza kupokea.